Maisha yangu yamekuwa kama gari lisokuwa na dereva. Mamangu ananitegemea kwa kila kitu. Hivi nawezaje kulilipa deni ambalo mama anadaiwa kwa biashara yangu hii ya kuuza ndizi? E Mungu, naomba unipe uvumilivu katika hichi kipindi kigumu ninachopitia. Sina msaada wowote zaidi yako Baba.
Mama.
Nifa mamangu. Nifa mamangu, kimemkuta nini lakini?
Mai, nyamaza, usilie. Atapona, usijali, sawa? Usilie moyo.
Mimi naogopa sana. Mwenyewe unajua kwenye hii dunia nimebaki na mama peke yake. Mamangu akiondoka mimi nitakuwa mgeni wa nani? Dokta, naomba uniambie mamangu anaendeleaje? Niambie tu.
Poleni sana mabinti. Mgonjwa hali yake haiko sawa, anaonekana na msongo wa mawazo sana. Hii inapelekea kupata mshtuko na presha kupanda. Kwa hiyo ili apate matibabu inabidi ipatikane pesa ili matibabu yaanze, na pia atalazwa hapa ili kwa uchunguzi zaidi.
Naomba uniambie dokta, kinahitajika kiasi gani mamangu aweze kupona? Mimi nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili ya mama yangu. Niambie tu inahitajika shilingi ngapi?
Binti, ni 300,000 tu pamoja na vipimo na dawa. Poleni sana mabinti.
Mai, pole sana. Mimi nyumbani nina kiasi kidogo cha pesa, ila sidhani kama kinaweza kikamtosha mama. Nyamaza Mai, ila nilikwambia laiti ungekuwa na mwanaume, sidhani kama hayo yote yangekukuta.
Unasemaje Nifa? Mamangu yuko wapi sasa hivi? Mamangu yuko hospitali. Alafu unaingiza mada gani hapa? Hivyo una akili kweli wewe? Nifa.
Mai, Mai.
300,000? Mbona ni hela nyingi sana hiyo? Unaweza vipi kuhimili matatizo yako na hiyo hela? Kwa hiyo biashara kuuza ndizi?
Najua kama hiyo pesa ni nyingi, lakini sina kitu cha kufanya zaidi ya kumsaidia mamangu. Na hapa unavyoniona, Sina shilingi 10 mfukoni. Ndio maana nimekuja kukufuata wewe ili uweze kunisaidia.
Hata mimi nina changamoto hizo Mai. Yaani biashara zangu zimekuwa ngumu kinoma. Hapo unaponiona nimepeleka mzigo sokoni. Na hiyo hela ambayo unaitaka nimemalizikia katika biashara yangu.
Sawa, wewe una hiyo pesa, lakini hauna mtu yoyote wa karibu ambaye unaweza kuongea naye akatukopesha hiyo pesa kwa sasa? Baada ya hapo mimi nitamrejeshea pesa yake tu. Naomba unisaidie kwa hilo.
Unajua nini Mai? Ukweli ni kwamba huwezi kurudisha hiyo pesa. Ni nyingi sana. Wewe ni mtoto wa kike naelewa. Kwa changamoto ambazo unapitia, sidhani kama utakuwa unaweza kurejesha hiyo hela hata tukikopa kwa mtu mwingine.
Wewe unahisi mimi nitafanya nini? Au unadhani mimi napenda mamangu abaki hospitali pale? Unadhani napenda kukaa mbali na mamangu? Nitafanya chochote kuhakikisha afya ya mamangu inakuwa salama.
Wakati mwingine nawaza ni kwa nini umezaliwa mwanamke. Najua mimi nimekuwa jirani yako hapa kwa muda mrefu sana. Natoka ambao tukio limemkuta mama yako linakugharimu pia. Ila usikate tamaa. Mimi cha kufanya, rudi kwa dokta. Ongea naye. Kama inawezekana mtibie mama yako. Alafu wewe huko kidogo kidogo ukiona kubangaiza kupata visenti vile vitatu, hata na mimi nikipata hela nitakuongezea uende kumtoa mama yako hospitali apate matibabu. Ila zaidi ya hapo sina pesa Mai. Nisamehe kwa hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hicho ulichoniambia.
Pole sana.
Ina maana unioni Twizy? Mbona unadharau kiasi hicho? Kwani kosa langu mimi ni lipi? Niambie. Kosa langu mimi ni kukupenda eh? Basi kama kosa langu kukupenda, naomba unijibu nijue. Yaani Twizy, unatia sana hasira. Kiukweli unakera. Sasa nisikilize. Babangu anahitaji mazungumzo na wewe. Na anahitaji kuona na wewe kwa haraka.
Sawa. Nikipata muda nitaenda. Ila epuka sana kunikaripia. Epuka kunipandishia sauti. Na kama utarudia tena, utawajibika kwa hili. Babako ana shida gani na mimi? Na kama ni masuala haya haya ambayo kila siku tunabaki tunaongea, ni sawa sawa na kutonga maji kwenye kinu. Naomba simu yangu.
Lakini Twizy, nisamehe basi kama nimekukosea mpenzi wangu. Na najua ili tufunge ndoa yetu salama, lazima tu niyafanye hayo.
Ndio nawaza pumbavu huo. Mimi nifunge ndoa na wewe. Hongera sana.
Twizy, njoo basi tuongee.
Nisikilize binti, hali ya mgonjwa sio nzuri sana. Nakusikiliza, sio umekuja na majibu gani?
Dokta, nisikufiche ndugu yangu, hali yangu ni mbaya. Yaani unavyoniona hapa, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Na uwezo wa kupata hiyo pesa nimekosa kwa kweli. Naomba unisaidie lakini. Ila mimi ningeomba kitu kimoja kama hutojali, lakini ungemtibia kwanza mama yangu, akipata uafueni mimi nitatafuta pesa na nitailipa kwa wakati sahihi. Yaani ikibidi asitoke mpaka nipate pesa, ila tu mtibie angalau aepukane na hii hali aliyokuwa nayo.
Nisikilize nikwambie, kwa maisha yako hayo sidhani kama utaweza kulipa hiyo pesa. Nisikilize binti, nikwambie kitu kirahisi ni hiki hapa. Naomba tulale usiku mmoja kwangu, na kila kitu nitagharamikia kuhusu mama yako. Huwezi kupata tabu binti mzuri kama wewe, afu na mimi nipo. Kwa hiyo kubali tu kitu ninachokitaka, alafu mambo yatakuwa sawa. Mimi nitamtibia mama yako. Ni swala la fasta tu.
Hivi nyinyi wanaume mbona mnakuwa mna roho za kikatili kiasi hichi? Kweli dokta, yaani nina mgonjwa na hawezi kutibiwa mpaka ulale na mimi. Unitumie kingono ndo mamangu apone. Kweli? Yaani mimi labda uniambie nifanye kitu chingine chochote. Hata ukitaka nideki hospitali nzima hii, wiki nzima, mimi nitafanya tu. Lakini siwezi kutoa utu wangu kwa ajili yako.
Fikiria binti, utampoteza mama yako. Fikiria kwa makini, alafu majibu utanipa.
Mambo gani mengine haya?
Ina maana hawezi kumtibu mama yako mpaka umpatie rushwa ya ngono? Mbona katili sana huyo dokta? Siwezi kuamini kwa hali ambayo anapitia mama yako. Alafu dokta anakuambia kitu kama hicho. Sio vizuri kwa kweli.
Changamoto ambazo nazipitia kwa sasa zimenijengea niwe na moyo mgumu sana. Muda mwingine mpaka nasema kwa nini Mungu asimchukue mama yangu kulikoni anavyoendelea kuteseka hivi. Ila sitoacha kumpambania mama yangu. Nitahakikisha nafanya juu chini mama yangu aweze kupona. Wewe mwenyewe unajua kwamba sijaanza kumhangaikia sasa hivi mama yangu. Kwa hiyo nitahangaika vile ninavyoweza, mama yangu atapona tu.
Nisikilize Mai. Najua pale hospitalini nilikukwaza. Ila ni kwa sababu tu ya hali yako ambayo unapitia kwa sasa. Ndio maana nikakutamkia maneno yale. Mai, hapo ulipo hauna msaada wowote. Sio na mimi jinsi nilivyo. Mimi shida ndogo ndogo haziwezi zikanipa pressure. Ndio maana nikaongea yale maneno. Kwa hiyo nisamehe sana rafiki yangu.
Kila ninachokifanya sasa hivi kwangu mimi ni nuksi tu. Ila hamna shida. Mimi najua Mungu yupo na anaona jinsi gani napambana. Kila kitu kitakuwa sawa. Mamangu atapona na nitamrudisha nyumbani.
Mai, mimi niko pamoja na wewe. Kwa changamoto yoyote ambayo unapitia, siwezi kukuacha. Nakuaminia sana Mai.
Hapa nilipo hata sielewi hiyo hela naenda wapi kuitafuta. Ila we acha tu. Nitaipata tu.
Pole sana Mai. Tusiache kumwomba Mungu. Mimi naamini Mungu yupo. Na pia atamponya tu. Sawa Mai?
Sawa.
Haya bwana, acha mimi niende.
Haya, safari njema.
Hizi, unaondokaje bila kuniaga? Alafu umeongea na baba nini? Mbona hujaja kunipa jibu lolote? Na kuona upo kimya tu.
Nini? Naina, kumbuka unaongea na mwanaume. Epuka sana kunikaripia unapokuwa unaongea na mimi. Alafu ungekuwa unahitaji kujua babako nimeongea naye nini ile siku naondoka hapa nyumbani, ungefuatana na mimi. Sawa?
Twiz, kwani nimekukosea nini? Mbona unapenda sana kuvujisha moyo wangu damu? Tambua mimi nakupenda. Sawa, ni wazazi wote wamelazimisha, lakini mimi nakupenda, sijalazimishwa na mtu yoyote, nakupenda kutoka moyoni.
Naina, unajua fika kwamba uko hapa ni kwa sababu ya baba yangu tu. Ila kawaida uwepo wako mimi hapa nyumbani si utaki. Ni vile tu namheshimu baba yangu. Ila wewe kama unanipenda, mimi sikupendi, haupo moyoni mwangu kabisa. Bila kuficha ficha. Hata baba yangu akirudi siwezi kutoa majibu ya aina yoyote ile. Naomba usinisumbue.
Ingekuwa vizuri mkaniacha nipite, kwa sababu siku yangu ya leo ni mbaya sana na imezidi kuwa mbaya kukutana na wewe. Kwa hiyo na wewe upo na huyu, si ndio? Mnaonekana wote ni vijana wa hovyo eh? Sikia nikwambie kakaangu, yaani sitamani hata kukuona, kwa sababu ungekuwa unajua thamani ya utu usingenigombeza pale kwa kosa la kukugonga kidogo tu na kunimwagia biashara yangu.
Nisikilize binti muuza matunda. Ina maana hili swala halijaisha mpaka leo? Acha kukaa na vitu moyoni.
Binti muuza matunda eh? Ina maana bado unaendelea kuleta dharau zako hapa, si ndio? Au unanidharau kisa biashara yangu ni ndogo? Sikia nikwambie wewe, mimi ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine unaowaona, sijui unanielewa.
Kwani hauwezi kuongea kistaarabu mpaka utumie nguvu, si ndio?
Nakuheshimu sana, alafu kitu ambacho hukijui, siwezi kuheshimiana na mtu ambaye anadharau, ajui thamani ya mtu. Sijui unanielewa wewe.